Kumejengeka tabia ya kwamba sisi huwa tunalalamika sana. Tutambue jambo moja, hakuna jamii yoyote iliyofanikiwa kwa kulalamika. Jamii zimefanikiwa badala ya kulalamika kuja na majawabu kwenye hali zao.
Ibn Jazar TV.
Tunazungumza sana lakini hatuji na solution kwenye ile hali. Kwa hivyo Sheikh alivyotuandalia hii, alitaka tufike hapa tujiulize hali hii mpaka lini. Inasemekana Saidina Bilal, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipotumwa na masta wake wakati yule yuko katika utumwa, aliporudi na faida kwenye kile alichotumwa, hakukuwa na appreciation, yani hakusifiwa wala chochote, akaambiwa peleka mzigo kule store, maneno yamekwisha. Jambo lile likamfikirisha, akawa anajiuliza kwamba hal kutiba alayya an aisha abdan wa amuta abdan, hivi ina maana mimi ndo nimeandikiwa niishi nikiwa mtumwa na nife katika utumwa? Anatafuta majawabu kwenye hali aliyokuwa nayo ambayo anaona sio nzuri. Kwa hivyo na sisi tutambue jambo moja, hakuna jamii yoyote iliyofanikiwa kwa kulalamika. Haipo tokea mwanzo wa ulimwengu mpaka leo. Jamii zimefanikiwa badala ya kulalamika kuja na majawabu kwenye hali zao. Mwanahistoria wa Kiingereza na alikuwa pia ni mwanasiasa kiitwa Arnold Toynbee, yeye ameandika kitabu kina karibu volume 23 kama hivi, kama nakumbuka sawa sawa, akikiita The Study of Civilization. Ndani ya kitabu chake ameorodhesha civilization nyingi, kwa nini ziliinuka zikawa na nafasi katika dunia na kwa nini baadaye ziliporomoka zikafa. Mwisho akaja na hiyo nadharia yake anaita challenge and response. Anasema yeye amegundua any civilization inapoinuka, jamii yoyote ile ikiinuka na kufanikiwa, inapambana na hizo tahadiyat, changamoto hizo. Ikijipanga vizuri kuzikabili, inaendelea kustawi. Ikishindwa, yeye anasema haifi, kasema ina commit suicide, yani inajiua yenyewe. Kwa hivyo badala ya kushtakia hali zetu, tujifanyie tathmini, tumefikaje hapa? Wakati fulani nilialikwa shughuli Kilwa, nikaelezea Kilwa Empire ilivyokuwa kuanzia karne ya 8, ya 9 mpaka ya 14, 15 ina decline. Namna walivyokuwa na nguvu, walivyotawala ukanda wote wa bahari ya Hindi upande huu wa Afrika Mashariki, na walivyokuwa wanafanya biashara mpaka Australia, na namna kwenye memoirs za yule Vasco da Gama alivyoandika walivyokuwa wanamsumbua watu wale walivyokuwa mabingwa kwenye bahari. Nikasema pale wale wazee wakirudi tena kuwa hai, wakaona vizazi vyao vilivyo, wanaweza kumwambia Mwenyezi Mungu tuue tena. Sasa tuangalie kutoka kule na hapa tulipo, na njia nyepesi wataalamu wametuwekea. Kuna kitu wanakiita SWOT analysis, ina herufi hizo S, W, O na T. Tujifanyie tathmini. S inasimamia kwenye strength, tuangalie sisi nguvu yetu iko wapi. W inasimama kwenye weaknesses, tuangalie udhaifu wetu uko wapi. O inasimama kwenye opportunities, tuangalie fursa tulizonazo ziko wapi. Na T inasimama kwenye threats, vitisho vinavyotishia jamii yetu viko wapi. Kwenye tathmini hii itatusaidia sasa, nguvu tuzisimamie, udhaifu tukabiliane nao, fursa tuzitumie, vitisho tuvikabili ili tuendelee. Vinginevyo, kama anavyosema yule Arnold Toynbee, tutakuwa tuna commit suicide, tunajiua wenyewe. Tusikubali kuendelea kulalamika.
Kuna mtu aliwahi kusema zamani, alikuwa akipenda ili neno kulisema, marehemu Sheikh Aboud Maalim, don't moan, organize. Usilalamike, msilalamike, jipangeni. Na unajipangaje? Kwa kuangalia nguvu yako iko wapi, unaitumia. Udhaifu wako uko wapi, unatafuta namna ya kukabili udhaifu. Fursa ziko wapi, unazitumia fursa. Na vitisho viko wapi, unajipanga kukabiliana navyo.
Ibn